Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya jana kulikuwa na fainali ya Ngao ya Jamii ambapo ilizikutanisha timu mbili kubwa nchini Tanzania ambapo ni Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sport Club. Kwenye fainali hiyo Simba waliibuka na ushindi wa penalti 3-1 dhidi ya Yanga. Sasa mmoja wa wachambuzi ambao wamekuwa ni maarufu sana nchini Tanzania kuzungumzia yale mambo ambayo pengine wengine wangeona ni vigumu sana kuyazungumzia, hasa wakati huu ukizingatia kwamba kuna upande una furaha lakini pia kuna upande ambao unasikitika au una huzuni. Namzungumzia Jemedari Saidi. Sasa yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amezungumzia matukio ya penalti ambayo amedai kuwa goalkeeper wa Simba Sport Club Ali Salim alikuwa yupo kinyume na sheria ambazo zinavyoelekeza kwenye upigaji wa penalti. Ameandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: "Hongera Simba, hongera Ali Salim, lakini nawapongeza Simba kwa kutoa Ngao ya Jamii. Nampongeza kijana wangu Ali Salim kwa kuzuia penalti tatu, ni ushujaa mkubwa zaidi. Nampongeza Ali Salim kwa mbinu yake ya kutoka hatua moja mbele kabla ya mpira haujapigwa na kumwibia mpigaji na mwamuzi msaidizi ambaye huwa ndo mwenye shughuli ya kuangalia kama kipa ametoka kabla ya mpira kupigwa. Ukiangalia penalti zote Ali Salim alikuwa anatangulia kutoka kabla mpira haujapigwa. Hata ile moja aliyofungwa pia ni vile tu mpira ulikuwa na kasi. Nampongeza Ali Salim kwa mbinu hii ambayo leo hii imemsaidia kwa kutokuwa na waamuzi makini pia, lakini nampa tahadhari, mbinu hii siku hizi ni haramu na ikitokea ukatoka basi penalti inarudiwa. Hivyo leo penalti zote tatu zingerudiwa. Ukibisha angalia video kwa umakini. Diarra anaweza kuwa mwalimu mzuri kwa namna ambavyo alivyokaa kwenye penalti yake kwa kuhakikisha mguu mmoja unabaki kwenye mstari wakati mpira unapigwa na sio kutokea mbele hatua moja. Simba afurahieni leo na ngao mmebeba, ila kwenye mechi zenye waamuzi makini msije mkarusha ngumi tu. Kipa anatokea mbele hatua moja kabla ya mpira kupigwa ambayo ni makosa. I stand to be correct. Bin Kazumari, the voice of the voiceless." Hivyo ndivyo ambavyo amemaliza Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema kwamba japokuwa Simba wamepata ushindi, lakini pia kuna makosa ambayo yalisababishwa na mwamuzi kutokuwa makini, ambapo penati zote zilizokuwa zikipigwa Ali Salim alikuwa akitokea mbele kabla mpira ambavyo haujapigwa. Sasa anasema kwenye mechi ambazo waamuzi wako makini zaidi, Simba wangekuwa zinarudiwa zile penati na pengine wangeweza kumlaumu mwamuzi kwa kusema kuwa labda wapinzani wake wanakosa ndio maana wanaamua kurudia penati, lakini ni kutokana na kile ambacho amekiona kwenye mchezo huu kwamba kipa alikuwa akivunja sheria za upigaji wa penati, kwamba penati inapokwenda kupigwa basi goalkeeper anatakiwa kubakia kwenye mstari, ukishapigwa ule mpira ndio anatakiwa kutoka, lakini Ali Salim alikuwa anatoka kabla hata mpira haujapigwa. Sasa anasema kuwa hii imewapa Simba ubingwa, lakini kutokana na waamuzi kutokuwa makini, na pengine anasema kuwa Diarra anaweza kawa mwalimu mzuri zaidi kwenye swala zima la penati kwa sababu alikuwa anahakikisha miguu yake yote ipo kwenye mstari na anapoondoka pale basi mguu mmoja unakuwa umebakia kama sheria ambavyo inavyoelekeza. Kwa hiyo penati ikipigwa anakuwa yupo kwenye sheria kama inavyosimama, lakini kwa Ali Salim ilikuwa ni tofauti. Amewapongeza Simba na kusema hongera kwa kutoa ubingwa huo, lakini kwenye mechi ambazo mwamuzi atakuwa makini basi wasije wakamrushia machupa au makopo kwa mwamuzi ambayo atayachukua ya kurudia penati. Unaona mtazamo gani hichi ambacho amekiandika Jemedari Saidi? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote.